Tamasha la Mayotte ama Festival de Mayotte ambalo limeanza kufanyika kuanzia tarehe 17 litaisha tarehe 22 Oktoba mwaka huu, ambapo kwa Alhamisi hii Alikiba alikuwa amepangwa kutumbuiza. Limeahirishwa katika siku hii ya leo ni kutokana na sababu za kiusalama. Sasa hapa, hii hapa ni page rasmi ya serikali ya Mayotte. Wafahamu kwamba Mayotte ni sehemu ya Ufaransa, wanaita ni department, idara ya Mayotte, ni kama mkoa ambao uko sehemu ya Ufaransa barani Afrika. Hii ni taarifa ambayo wameiweka usiku wa, ilikuwa ni kwenye saa 1 hivi jioni Alhamisi hii, ambapo wamesema cancellation hiyo ameandika kwa Kifaransa, lakini unajua Google ina translate eh? Kwa hiyo unapata ile translation ya Kiingereza ambayo hii hapa inasema urgent cancellation of concerts this Thursday evening, kwamba kusitishwa kwa matamasha Alhamisi hii jioni. Due to the safety conditions on the site are not met, the concerts this Thursday evening organized as part of the Mayotte Festival are cancelled. The organizers apologize for the inconvenience. Other dates remain open. Kwa hiyo Alhamisi hii ambapo Alikiba ndo alikuwa amepangwa kutumbuiza, wamekwenda pale wakagundua kwamba usalama haukuwa wa kuridhisha. Kwa hiyo Alhamisi hii date ambayo Alikiba alikuwa atumbuize hii festival imekuwa cancelled, lakini wanasema tarehe zingine zitaendelea kwa sababu kuna Ijumaa na mwisho itakuwa Jumamosi. Kwa hiyo Alhamisi ambapo Alikiba alikuwa amepangwa kutumbuiza, show hiyo haitokuwepo, kwa sababu ukiangalia kwa mfano hii hapa ndio posta yenyewe ambapo unamuona Ali huyu hapa ambapo alikuwa atumbuize Alhamisi. Then wanaendelea wengine ambao ni wasanii wakubwa kama huyu hapa mzungu pia atatumbuiza, yeye atatumbuiza tarehe 22 Jumamosi, Samedi wa Faransa wanaita hivyo. Kutokana na sababu za kiusalama ndio hivyo Alikiba hatoweza kutumbuiza Alhamisi hii. Ni bad news kwa kweli, lakini ndio hivyo, sio kosa lake. Kama ni pesa atalipwa kama kawaida, kwa sababu hii ni festival ambayo ni kama imeandaliwa na serikali ya huko Mayotte. Lakini wafahamu kwamba hii ni Department of France, Department de Mayotte, ikiwa ndani ya utawala wa Ufaransa. Hata lugha yenyewe wanaotumia ni French, hata pesa wanaotumia ni euro. Kwa hiyo ni nchi iko Afrika, lakini utawala wote ni wa Kifaransa. Baada ya hapo vile vile nimempata mratibu wa coordinator wa tamasha hili huko Mayotte, ndiye aliyempeleka Alikiba kwa ajili ya kutumbuiza katika festival hii, na akazungumza nasi kutueleza sababu hiyo. Ameeleza hivyo hivyo kwamba sababu ilikuwa ni usalama, na amesema kwamba ni yeye ndiye aliyewashauri, ameishauri serikali kwamba kutokana na jinsi watu wengi wameonekana kutokea katika tamasha la Alhamisi hii, akaona sio salama kwa Alikiba kwenda kutumbuiza pale kwa sababu angeweza kudhurika. Kwa hiyo nimezungumza naye na amethibitisha hilo kwamba Ali anakubalika sana huko Mayotte, kiasi ambacho mahudhurio yalikuwa ni makubwa mno, kiasi ambacho kingehatarisha wahudhuriaji pamoja na yeye mwenyewe Alikiba. Na akasema kwamba alishauri show kama hii ama festival hii ingefanyika uwanjani, stadium, kwa sababu eneo ambalo festival hiyo inafanyika ni dogo. Kwa hiyo walichukulia poa labda mwitikio wa watu. So next time kama Ali akienda tena Mayotte, basi show itafanyika uwanjani, tofauti na hii ambapo festival ilikuwa inafanyika katika eneo ambalo isingekuwa rahisi kwa namna Ali anavyokubalika watu kutosha, la sivyo ingekuwa ni hatari kwa wahudhuriaji na yeye mwenyewe.
First of all, my name is Anim Abdallah. I'm the coordinator for these events, and I'm the one who came last year to invite Ali to come to Mayotte. We arranging my government accept to invite Ali, but unfortunately, because of a security reason, because Ali is a huge star and the place they went to do the festival is not enough for all the people they're supposed to come tonight. And for the security reason, I told them I rather Ali to not go there because I don't want Ali to get hurt or have anything. I prefer for them to cancel this because I'm not there to see what's happened because I'm far away. I'm in Europe.
Okay.
So for the security reason, because I'm the one who's doing that, I don't want Ali to get hurt, and I don't want Ali to really, I want Ali to feel He's not going to MAYOTTE for people to go, to do nonsense to him, because the place is too small to gather in everyone who wants to come. Because even right now they call me, they tell me there are so many people there already. But for me, I don't feel Ali should go there because of they don't have enough security, they don't have enough police to gather in the place for all those people.
So they didn't expect this kind of turn up today.
Exactly.
Okay.
They didn't expect this kind of turnout today because they have many people coming, which they didn't expect, and they have some, many kids who are stupid. Sometimes they're going there, and if they are not have a space, they might throw things or, you know. So for security reason, I rather, and we spoke with everyone from my government, the police, chief police take a decision to say it's not safe for Ali. It's not only Ali. We have a huge artist who's calling Gilbert Montagné from France, which he's there also in March supposed to perform. And even him is not safe for him as well, because everyone who came outside is not safe for them.
Okay, but the festival will continue tomorrow and Saturday, right?
And now it's been cancelled.
The whole festival.
The whole festival is cancelled. I think they're going to postpone in December.
Oh, okay.
They're going to postpone in December because we already talked about. I will be back in Tanzania because I was in Tanzania last week, and I will be back in Tanzania next month. And then I will meet up with Ali manager, and we're going to sit down to talk, to see more how we're going to go further for this. But Ali is still the same on things, so we're going to see how. Because me, I advise them next challenge to take the stadium, because me, I give them this idea. I tell them Ali is huge. It's better you guys, you take the stadium than the place you choose.
Yeah.
But unfortunately, they didn't listen to me.
ALIKIBA in MAYOTTE is big. They love him.
He's a huge artist in ALIKIBA in MAYOTTE. He's a huge artist, and many people love him because many people turn up even at the airport yesterday to receive him, dancing for him and singing for him. You can ask him himself, he will tell you.
Yeah.
He's a huge artist in MAYOTTE, but they underestimate the what's calling the people to come and see him.
Thank you so much. I think you have given us an insight of what is going on there.
It's nothing to do with Ali. It's nothing to do with Ali. Ali is happy to go and play as Ali is ready to play because he went there for playing and he know people waiting for him. But for security reason, we rather not Ali to play there.